Mtazamaji wa Biomedia, call me official Rose D. Kwa mara nyingine tena niko vyema katika kuhakikisha unahabarika na habari mbalimbali ambazo zimeweza kumake headline kunako mitandao ya kijamii. Moja kwa moja unaungana nami bila kukosa. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare, kulike pia itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Leo nakusogezea story ambayo bara unaambiwa kumbe Mbosso alikuwa ni adui wa Diamond tu ndani ya Wasafi. Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Mambo yamekaaje? Ambatana na mimi tena tamati ni kusogezee undani wa taarifa hii ambako bana siku ya Simba Day wote tunakumbuka Mbosso aliweza kufanya kosa kubwa sana, japo wengi walichukulia poa, ila ile ilikuwa si sawa. Mbosso aliweza kumshukuru Alikiba wazi wazi kwamba kampa baraka zote za kuperform tamasha hilo kubwa, na akaenda mbali na kuimba nyimbo mbili za Alikiba pale jukwani. Sasa ninachotaka kusema ni hiki, Diamond Platnumz pia amewahi kufanya tamasha la Simba Day, lakini sijaona Mbosso akimtaja Diamond wakati ndo alipaswa kupewa heshima hiyo, kwa sababu yeye ndo aliweza kumfikisha Mbosso hapo ambako right now yuko, si ndio? So sio jambo zuri kiukweli kumsifia waziwazi adui aliye kusaidia hata kama kwa muda huo hujategemea ama hutegemei msaada wake kutoka kwake. Mbosso alikosea mno. So Mbosso bana ni kama anajisahau sana. Diamond Platnumz ndo Bongo Flava yenyewe. Ipo siku ataweza Mbosso akarudi kwake kumlilia angalau tu akapate hata kolabo moja ili arudishe heshima yake katika game ya music. And kwa sasa anatamba kwa sababu anatembelea ile home ya Wasafi, ila hiyo homa sasa iko poa tu, na utaelewa vizuri hili andiko hapo baadaye baadaye mambo yakichangamka kwa upande wake Mbosso, kwa sababu mashabiki bana huwa ni watu ambao hawaeleweki. Leo watakuwa na wewe, lakini baada ya muda fulani hivyo wanaweza tu wakakutelekeza. So zimekuwa ni kauli za mashabiki, lakini pia wachambuzi wa masuala ya burudani wanamkosoa Mbosso kwamba siku ile alikosea, hakupaswa kumsifia Alikiba kwa sababu kama ambavyo tunafahamu Alikiba na Diamond Platnumz wana ugomvi, na ukiangalia Mbosso amedumu na Diamond Platnumz, na Diamond ndiye ambaye kwa kiasi kikubwa amesababisha Mbosso kufika hapo ambako aliko sasa hivi. Kwa nini sasa anamsifia adui wa Diamond Platnumz? Na ndio maana watu wanasema sasa inawezekana basi Mbosso alikuwa tu ni adui yake Diamond Platnumz toka yuko pale Usafini, lakini hakuwahi tu kujidhihirisha. Lakini ukweli ni huo, kwa sababu hauwezi kufanya hivyo kama hakuwa ni adui wa adui yako na wewe pia. Mambo yako hivyo. Nikuuliza mtazamaji wa channel ya Biomedia, unaamini kwamba kwa lile ambalo amelifanya Mbosso inawezekana alikuwa ni adui wa Diamond Platnumz toka yuko pale Usafini, ama mambo yamekuja kujichanganya na kuchanganya mara tu baada ya kuondoka pale? Endelea kuniandikia maoni yako, comment yako. Mbosso kweli alikosea kama ambavyo wadau wanadai, na inawezekana siku moja akamtafuta Diamond Platnumz kutaka msaada wake, ama mambo ni gani? Endelea kuniandikia maoni, mimi nitaweza kupitia nayo kunako next video kwa uzuri kabisa. Nikukumbusha kushare, kulike, kusubscribe, kucomment, itakuwa inapendeza. Call my name official Rose D. Till next time, uwe na wakati mwema.